Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amethibitisha kuwa wanajeshi wa Urusi wameingia katika kambi ya anga nchini Niger ambayo ina majeshi ya Marekani kufuatia uamuzi wa hivi karibuni wa watawala wa kijeshi wa Niger kuwafukuza wanajeshi wa Marekani nchini humo. Habari za kutumwa kwa Urusi kwenye kambi ya anga inafuatia baada ya watawala wa kijeshi wa Niger kuiambia Washington mwezi Machi kwamba lazima iondoe karibu wanajeshi 1,000 wa Kimarekani walioko nchini humo. Kabla ya mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Julai mwaka jana, Niger ilikuwa mshirika mkuu katika mapambano ya Marekani dhidi ya kundi la ISIS na washirika wa Al-Qaeda katika eneo la Sahel barani Afrika ambalo kwa sasa linakabiliwa na ongezeko la ghasia mbaya. Shirika la habari la Reuters lilimnukuu afisa mkuu wa ulinzi wa Marekani siku ya Alhamis ambaye akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina alifichua kuwa wanajeshi wa Urusi walikuwemo lakini hawakujichanganya na wanajeshi wa Marekani katika kambi ya anga ya Airbase 101 iliyoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Diori Hamani katika mji mkuu wa Niger, Niamey. Kutumwa huko kwa wanajeshi wa Urusi kwenye kambi hiyo kunaviweka vikosi vya Marekani na Moscow katika ukaribu, wakati ambapo uhusiano kati ya nchi zote mbili unazidi kuwa mbaya, huku Washington ikizidi kuunga mkono Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake. Hali si nzuri, lakini kwa muda mfupi inaweza kudhibitiwa, afisa huyo wa Marekani alisema. Alipoulizwa kuhusu ripoti ya kambi ya anga na waandishi wa habari, waziri wa ulinzi Lloyd Austin alisema siku ya Ijumaa kwamba haoni suala la maana, kwani wanajeshi wa Urusi hawakuwa na uwezo wa kuwafikia wafanyakazi wa Marekani au vifaa. Kambi ya kijeshi ya Airbase 101 ambapo majeshi yetu yalipo ni kambi ya jeshi la anga ya Niger ambayo iko pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu. Warusi wako katika makazi tofauti na hawana ufikiaji wa vikosi vya Marekani au ufikiaji wa vifaa vyetu, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliambia mkutano wa habari huko Honolulu. Siku zote ninazingatia usalama na ulinzi wa askari wetu na ni jambo ambalo tutaendelea kutazama. Lakini kwa sasa sioni suala muhimu hapa katika suala la ulinzi wetu wa nguvu, aliongeza waziri huyo. Marekani na washirika wake wamelazimika kuwahamisha wanajeshi wake nje ya nchi kadhaa za Afrika kufuatia mapinduzi ambayo yamewaweka madarakani viongozi wa kijeshi wenye nia ya kujitenga na serikali za Magharibi. Mbali na uwezekano wa kuondoka Niger, vikosi vya Marekani pia vimeondoka Chad katika siku za hivi karibuni, huku jeshi la Ufaransa likifukuzwa kutoka Mali na Burkina Faso. Wakati huo huo, Urusi inatafuta kuimarisha uhusiano na mataifa ya Afrika na kuifanya Moscow kuwa nchi rafiki isiyo na mizigo ya kikoloni katika bara hilo. Nchi ya Mali kwa mfano, katika miaka hivi karibuni imekuwa moja ya mshirika wa karibu na Urusi na kikosi cha mamluki cha Wagner Group kinachotumwa huko kupambana na makundi ya waasi. Baada ya mapinduzi ya mwaka jana, jeshi la Marekani lilihamisha baadhi ya vikosi vyake nchini Niger kutoka kambi ya kijeshi ya Airbase 101 hadi Airbase 201 katika mji mkuu wa Agadez. Haikuweza kufahamika mara moja ni vifaa gani vya kijeshi vya Marekani vilivyosalia kwenye kambi ya kijeshi ya Airbase 101. Washington ilijenga kambi ya kijeshi ya Airbase 201 katikati mwa Niger kwa gharama ya zaidi ya dola milioni 100, ambapo tangu mwaka 2018 imekuwa ikitumika kulenga makundi ya ISIL na washirika wa Al-Qaeda, Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin inayojulikana kama JNIM na ndege zisizo na rubani. Wito wa Niger wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani ulikuja baada ya mkutano mjini Niamey katikati ya mwezi Machi, wakati maafisa wakuu wa Marekani walipotoa wasiwasi ikiwa ni pamoja na kutarajiwa kwa vikosi vya Urusi na ripoti za Iran kutafuta malighafi nchini humo ikiwa ni pamoja na madini ya uranium. Ingawa ujumbe wa Marekani kwa maafisa wa Niger haukuwa wa mwisho, afisa huyo wa Marekani alisema akiliambia shirika la habari la Reuters kwamba ilikuwa wazi kwamba vikosi vya Marekani haviwezi kuwa kwenye kambi na vikosi vya Urusi. Hawakuchukulia vizuri, afisa huyo alisema. Jenerali wa nyota mbili wa Marekani ametumwa Niger ili kujaribu kupanga uondoaji wa kitaaluma na kiuwajibikaji.
Ingawa hakuna maamuzi yoyote yaliyochukuliwa kuhusu mustakabali wa wanajeshi wa Marekani nchini Niger mpaka sasa, afisa huyo alisema mpango huo ni wa kurejea katika kambi za nyumbani za kamandi ya Marekani ya Afrika iliyoko Ujerumani. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.